Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Yes, mambo vipi watazamaji, hayo mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muda wake bila kulaumiwa, ndo mimi. Leo ni siku nzuri ambayo tena tuko na mama Kristina. Mama ambaye ni wa fact, anaga jambo dogo. Niko naye hapa, tuna mengi ya kuongea. Leo ni mada nzuri ambayo inahusiana na mambo yanayoendelea kwetu Kongo. Leo tutaongea, tunachambua kiundani tujue maoni ya Mama Kristina yakoje kuhusu hiki ambacho kinaendelea. Unaruhusiwa kucomment kile ambacho unajisikia. Mama yuko tayari kupokea. So tuko naye, umsikilize mwanzo hadi mwisho. Mama, shikamoo.
Marahaba, haujambo?
Jambo, umeshindaje?
Salama.
Maisha yako poa?
Mhm.
Sawa. Mama Kristina ni mama ambaye unajiamini sana, lakini sijawahi kukuta wageni hapa kwako wakina mama wenzako. Hii kwanza tuanzie hapo, inatokana na nini?
Ah, we mtoto, yaani leo umenichimba kweli. Yaani katika maisha yangu kitu ambacho nilipigaka marufuku ni urafiki. Ya, na ndo maana hauwezi kuta kina mama yoyote hapa. Ya, sababu urafiki ni kitu nilikataga kabisa kwenye maisha yangu. Tukutanane kwenye shughuli maalum kama msibani, kanisani, sokoni, ya kwenye mwenzetu anaumwa labda, lakini tu hivi tu nikataa urafiki, nikataa urafiki.
Kwa nini?
Katika urafiki kuna mambo mengi. Kwanza hakuna kuniendesha kimaisha. Kwenye urafiki hakuna kunipambanuzia akili. Kwenye urafiki kuna mambo mengi sana, na hata ndoa huwezi kuijenga ukiwa na rafiki ya. Kwa hiyo nilijifunza tu kuepukana na marafiki ya, tukutane tu nao tu kwenye mambo tu, kwenye shughuli tu maalum tu ya.
Wewe uligundua kwamba ukiwa na marafiki kuna baadhi ya vitu unakaa kama vile haviendi sawa.
Haviendagi. Jaribu hata mke wako msogeze karibu na mwanamke mwingine, utaniambia wiki, utaniambia.
Yaani marafiki wabaya wanaharibu tabia ya mtu. Sawa, nitaka nipate kidogo tu hapo, lakini hatuko huko sana. Ndio, lengo kubwa ni kuhusiana na kile kinachoendelea Kongo. Nadhani 100% unakifuatilia pia, kwa sababu ni kitu ambacho watu wote wamewekea mawazo na akili wanafuatilia. Nadhani tunazungumzia vita inaendelea GOMA kati ya M23, lakini Watanzania wanasema M23 na serikali ya Kongo. Kwanza nataka kujua Mama Kristina yeye yuko upande gani kwa hiyo vita ambayo inaendelea GOMA?
Mimi kwa Kongo kwa kweli naweza sema kama kwanza Kongo hakuna vita. Kongo hakuna vita, ila Kongo kuna mchezo. Ule ni mchezo, ila isiyo vita, hapana. Ya, na haingekuwa vizuri tuzungumzie mchezo tugeuze kuwa vita. Hilo kwanza sio sawa. Ya. Na cha pili umeniuliza Mama Kristina uko upande gani? Mimi niko upande wa wachezaji. Wachezaji wa mchezo mwenyewe. Ya, yani niseme niko upande wa M23. Ya, kama kweli wanakuja munjia ya mzuri, niko upande wao. Lakini kama wanakuja mwe michezo, wanakuja mwe hatua, kwa sasa hivi siko upande wao. Kwa sababu kwa kukamata GOMA ni michezo wa kwamba. Yaani wanataka wawachezeshe tu, wanawachezesha tu. Ya, ile ni mchezo wa Tchisekedi anacheza na M23. Ya, yani wanataka wawachezeshe tu. Hakuna kitu pale.
Sawa, ni kitu gani ambacho kimekuaminisha kwamba ni mchezo? Kwa sababu ukiangalia vizuri watu wanakufa pale, mambo ni mengi. Sasa unaposema ni mchezo unataka kumaanisha nini? Kitu gani kimekuaminisha?
Sasa kama watu hawakufi pale Kongo, Kama vile wa M23 wameingia pale GOMA na watu wamekufa. Kama watu hawangekufa pale, vitu havingeharibika pale, Tchisekedi angejionaje? Ama angeishaje? Ama lengo lake lingeishia wapi? Ile ndo lengo, watu wafe, yeye endelee kuendelea. Yeah, sasa mna watu mnaishi lakini amujue plan na vision. Sasa kuna waka vision na mission ya mtu. Sasa amujue vision ya Tchisekedi ni kitu gani? Wewe angalia kama sio mchezo wa Tchisekedi. Kwa nini leo anasumbua Kongomani? Tumelala macho. Sisi ambao tuko kwa Ulaya, wao kula mchana kule. Sisi tumelala macho. Tusikilize rais ataenda ongea nini, akutanishwe na Umoja wa Afrika. Kwa kutaka amani. Yes, amekataa amani. Sasa amekataa amani. Kisha utasema kuna vita. Ule ni mchezo ambao anawachezea. Unaona? Cha kushangaza leo jiulize, kwao na Tchisekedi kumetekwa na M23. Sasa kwa nini kwao wameenda choma ubalozi zote ziko kule? Ofisi zote za ubalozi ziko Kinshasa, zote zimechomwa. Wamepora vitu. Sasa tunajiuliza kwa nini Kinshasa M23 haijafika? Hapo kunaanza sasa kuporwa maofisi ya maubalozi kuchomwa, sijue nini. Wanapigana na nani sasa? Kule wanachomea nini sasa? Na kipindi M23 yaingie Kinshasa, kule imekuwaje sasa? Yaani unakuta ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo. Na vision na mission ya bwana Tchisekedi ni kutaka ile Kongo iwe royaume. Yeah. Yaani kwa nataka tutoe ku demokrasi, atuweke wakongomani tuwe royaume. Yaani anataka ile nchi iwe yake. Akitoka mtoto wake aingie, akitoka mjukuu aingie, yaani akitoka hata mke wake aingie tuseme. Na ndio maana leo ameitwa. Leo ameitwa, nimeona viongozi wote wa Afrika walikuwa pale. Wanamsubiria. Lakini amekataa. Siwezi kuungana na Kagame. Sasa Kagame alikuwa pale, yes, angefika kwanza. Ambie wale watu pale iko presa. Aseme mimi sitaki hiki. Lakini kwanza anadharau. Amedharau wenzake. Cha pili, kwa nini kwanza amkubalie Lutu ifike asubuhi eti siwezi? Ule ni mchezo Tchisekedi anachezea Wakongomani. Na zaidi sana Wakongomani ambao wanaongea Kiswahili ndo wadhaifu wenye hawana akili mkichwa. Yaani kuitwa Mswahili leo. Bwana, mimi mpaka niko najutia kwa nini nilizaliwa kuwa Mswahili wa Kongo. Kwa nini niko najutia? Yaani ni watu wenye wanakosa akili, wanakosa akili, wanakosa akili, wanakosa akili. Mimi nashangaa hata mtoto wenu ambao mko mpore bumaimai, kuliko kujiunga na M23 mko mnajibeba sema tunaenda wazalendo, tunaenda kujiunga na Tchisekedi. Kweli wasaliti amri, najua wenzao wameshikwa kule, wanaambiliwa wasaliti wanani sasa hivi watoe mabunduki kama hawataki kutoa. Umeona jeshi kule? Ah, M23. Unaona? We jiulize kama sio mchezo wa Tchisekedi, M23 inapata teni mzuri kutoka wapi? Support yake iko wapi? Cha kushangaza, kwa nini raia yote ione tu M23 na wote waingie mubarabara, amani tunapenda, tunapenda. Akuona GOMA gisi watu wanashangilia. Napenda watu na wamama na wazee wote wako wanaenda wanashangilia. Unaona? Yani unaweza kuta mambo ni mengi lakini muda ndo mchache. Yeah. Nataka niambie watu wote ambao wako wanatutizama kwa TV, Kongo hakuna vita. Kongo kuko mchezo ambao tuko tunachezewa na Tchisekedi. Unaona? Ni nani tu? Ni mchezo tu. Ni mchezo tu, msidanganyike si kuna vita, kuna kuwa hivi, kuna kuwa hivi. No. Kila mtu yuko na nkoro yake.
Kwenye utawala wake. Unaona? Leo kama M23 iko na nguvu pale, kuna mkataba ambao ulitumikwa na Kabila mzee. Unaona? Na kama leo Tchisekedi naye iko natuchezesha vile. Iko na nkoro yenye ameshafanya na Nanga bwana. Unaona? Ule mkubwa wa seni ule. Watu wanazani Nanga anatoka, Nanga anamgeuka Tchisekedi. Ile ni mchezo. Nanga we toka kwa seni nenda huko. Uko unanisumbua huko ili mimi niendelee kufanya nini? Kuendelea kuwa rais miaka na miaka. Ule ni mchezo tu, ni mchezo, mkae tu mcheze tu, ni mchezo. Unaona? Nanga hana muasi wa Tchisekedi hata siku hii.
Siku moja.
Nanga hajakuwa muasi wa Tchisekedi. Lakini plan yenye banafunga pale. Unaona? Acha nitoke huku niingie huku nifanye hivi ili miaka ya bwana Tchisekedi endelee kufanya nini? Kuongezeka. Yeah. Yaani Tchisekedi anakuja na zile plani kama tuseme kama Joseph Kabila. Joseph Kabila alikawia kwenye madaraka kwa sababu nchi ilikuwa kwenye vita. Akafanya kama miaka 10 hivi, kama miaka 15 hivi kwenye uongozi pale. Na ndo ile systeme sasa Tchisekedi naye iko nayo. Ye naye sasa anajaribu naye sasa kubifanya naye. Naye akuwa na trouble hapa kungali hivi, hapa kungali hivi. Ndio maana tutaingia kwenye election. Hapa kuko hivi. Bado mashariki ya Kongo kuko hivi. Unajua Goma, unajua mashariki ya Kongo ndo inabeba ile nani? Ile nchi.
Yeah. Kabisa. Nasikia hizo habari.
Kwa sababu mashariki kama kuko fujo bwana, hatuwezi kufanya election Mkongo. Unaelewa? Na mashariki kwetu huku tunabebwa na banani? Na Goma hiyo hiyo. Goma ndo kapitale yetu tuseme sisi.
Yeah.
Ndo makao makuu yetu. Sababu ukiangalia bwana Tchisekedi, hata wasoda wote wa kila hali wako pale pale Goma. Unashangaa Goma ni Kongo, ndo kapitale ya Kongo, ndo ikulu. Soda wote mwenye unaona wa kila nchi utaenda mkuta Goma. Kwa nini wasiende Kinshasa? Kwa nini wasikae Lubumbashi? Province ngapi ziko pale? Kwa nini basikae pale mpaka tu Goma tu?
Ndio hapo sasa.
Yaani unaweza kuta huku kwetu kwa wasema Kiswahili ndo kwenye kuna beba ile Kongo. Na tena ndo kwenye Mungu aliumbaka biwerewere vyote vyenye havina akili. Unaona? Kama unasikia biwerewere vyenye haviwezi kujifunza kutoka kwa mwingine ni Baswahili. Mswahili hawezi kujifunza kutoka kwa mwingine. Hawezi kujifunza. Hawezi.
Kweli kweli.
Anapeleka kwa tu. Anapeleka kwa tu. Anaendaka na mkumbo tu. Wanaendaga fia benye abajui. Unaona? Mtu anaenda kujiingiza mkitu kenya hujui. Mimi naweza shangala kama ba mai mai bajite bazalendo baseme baende ngambo ya FARDC. Mimi naweza kuvishangala. Mimi nanishangaza. Sibielewi.
Kweli kabisa.
Sibielewi. Unaona? Nataka nizungumzie kuhusu Wakinwa. Bakinwa leo banaenda choma ambasadi nani ofisi zote za makonsila niseme. Mali ni makonsila. Wende choma ofisi zote za makonsila zenye ziko kule Kinshasa.
Kinshasa ya.
Ule konsila akitoka kule Botswana anatokaka na nyumba kule.
Amu.
Akitoka Burundi anatokaka na nyumba.
Amu.
Anatoka Tanzania anatokaka na nyumba.
Amu.
Sasa unamsumbua na nini? Sasa unahangaisha nchi yako, unamhangaisha yeye.
Nchi yako. Naangalia nchi yako.
Na banafurahi eti tulibomola, tulilunguza, tulifanya nini? Ya ameomba nini kwanza?
Hakuna kabisa.
Hata atoke kwa balozi wa Kongo. Hata ataenda kwa nani Zambia? Ataenda kwa konsila Zambia.
Yeah. Ndio hivyo.
Na wengine sasa hivi wanatumikia mnyumba. Sasa anaweza rudia kwake na anatumikia uongozi mnyumba.
Yeah.
Si kompyuta ipo.
Ndio hivyo.
Si watoto mko wanasomea mnyumba hapa.
Yeah.
Kwa nini asirudie Botswana, asikuwa anatumia konsila Botswana?
Anafanya.
Sasa ile jengo lienda choma we mtoto wa nchi.
Nikusaidia nini?
Inakusaidia nini? Una amani na nchi, unapenda nchi yako? Yeah. Ndio maana bwana mtangazaji wangu, Unaweza kuta vitu venye viko vinaendeka Kongo leo ni kama tu théâtre. Ile ni théâtre. Lakini nakwambia hivi, support yote M23 iko nayo imetoka kwenye mfuko wa Bwana Tchisekedi. Upende usikatale, imetoka kule. Kwa sababu tungejua Tchisekedi kweli akubaliane na M23 leo angeitika kwanza wito wa wenzake kwanza wa Afrika. Angeenda kwanza katalia mule aseme a kwa hapa sipendi Kagame hapa. Unaona? Angeenda katalia kwanza pale kwanza. Lakini kwa sababu yeye hakuna mwenye yuko anakufa upande wake. Nani anakufa pale? Anajua wenye walikufa ni Waswahili. Sasa kitamsumbua nini? Na Waswahili ndo wanakufa pale.
Yeah.
Hawezi hangaika, hawezi enda, hawezi enda, hawezi enda. Yeah, kwa hiyo tuite ile ni théâtre ya Bwana Tchisekedi. Na Waswahili mara hii muwe na akili. Kristina anakuja kuwafungula akili. Ili ni théâtre yenye Bwana Tchisekedi yuko anawafanyia. Ingekuwa vizuri nyinyi Waswahili, huu ungekuwa muda mjiunge na M23. Ile Kongo ile tuigabule. Basi Waswahili tuwe lwetu. Na wale wasema Mangala na Bifaransa byabo bakoloni, wale si wakoloni. Wale bado wako wakoloni wale. Kwa sababu kama watu wana concentrate lugha ya ukoloni, wale ni wakoloni. Unaona? Na mtu wote akiwa mkoloni anaga susi na kitu. Unaona? Yeah. Wale yani tungegawa ile nchi kama sisi tushapata uhuru. Kwa nini tuendelee na Vifaransa?
Hamna.
Kwa nini tunaendelea na Kifaransa Mkongo na tushapata uhuru? Lakini wenzetu bado wao ni wakoloni wao. Hawana uchungu na ile nchi. Unaona? Ndio maana umekuta M23 kamate GOMA, Kinshasa vitu vinalungula. Watu wanapora Kinshasa, watu wanaharibu vitu Kinshasa. Unaona? Yaani wakoloni wale. Ni wakoloni wale. Kwa nini tuendelee kubebwa na wakoloni? Sisi Waswahili ambao tumepata uhuru wa nchi, kwa nini tuendelee kubebwa na wakoloni?
Ndio hapo sasa.
Ni vitu vinaleta huzuni sana. Yeah. Ungekuwa muda wa sisi kugombolewa na watoto wa M23. Yeah. Ungekuwa muda wa sisi kugombolewa kabisa. Zaidi sana wasema Kiswahili. Huu ni muda wetu wa sisi tugombolewe sasa. Tutoke kwenye ile mateso ya watumwa wetu hao.
Sawa. Nataka kujua pia pale ulipozungumzia huko upande wa M23, ikiwa kama hawachezi mchezo, lakini kama wako wanafanya kile kitu wako real, uko upande wao. Nataka kujua sasa hivi M23 wale, maana wanaitwa ni waasi. Wale ni waasi. Sasa wale wa M23 na wa Mai Mai wanatofautiana vipi na wote ni waasi au ni makundi mbili tofauti? Labda ningetamani kuelewa pia. Na mpaka useme hivyo, ina maana M23 wao ni wako tofauti na wale Mai Mai au vipi?
Mai Mai si mulele.
Yes, ni makundi ya waasi yote.
Mulele.
Sio waasi.
Ana muasi. Mule Mai Mai wake muasi. Aliasi wapi? Kwa sababu alikuwa mgouvernement kasi. Hawajengiaka mgouvernement. Wale ni walele, yani tunaweza ita kwa lugha ingine ya benzetu ni maboko haramu.
Oh.
Wale ni maboko haramu, watekaji tu, wanjala ndo wale. Juu hawana msimamo, hawakwake na msimamo.
Okay.
Ni wale tu wakipata wakienda, ndio maana umeona wameitwa. Si unaona? Kwa sababu wao wangekuwa na vision na mission yao.
Yeah.
Lengo lao ilikuwa ni nini? Kwenda kwanza mpori, lengo lao ilikuwa nini? Hawana lengo, hawana vision, hawana mission. Na ndio maana Tchisekedi aliwapa jina mwiko wazalendo, wakakubali tuko wazalendo. Leo M23 inaweza kuwageuza, leo tunawaita wandugu, wanakuwa wandugu. Kesho yake wanaweza itwa wanani, yani hawakuwa na vision na mission. Wale tunawaitaka wamlele ama maboko haramu. Lakini M23 ni wapinzani. Wako na nkoro yao, dunia inajua.
Oh, yeah.
Hapana, na dunia inajua kama M23 iko na nkoro na pei ya Kongo. Unaona? Balilagana tutafanya hivi kisha hivi mtatupatia hiki. Ankoro zipo. Unaona? Kongo ndo ilikuja kubadilisha sasa, kukatala nyuma. Utakatala nishaweka saini?
Hakuna.
Hawezi katala kitu nishaweka saini. Sasa Mu Mai Mai alisinye na nani? Tuseme kweli. Alisinye na nani?
Okay.
Ndo maana wao ni wenda na pepo tu.
Unaona? Mida hii unaweza mkuta Maimai, kesho yako unaweza mkuta anatoka Bumaimai, kesho yake anakuwa FARDC, kesho yake anakuwa mwananchi, kesho yake anakuwa kaka yako. Yaani unashindwa kuelewa. Habana vision na mission. Unaona? Lakini tungejua vision yao na mission yao, kwani tusiwasupport? Ni lazima tuwasupport. Lakini wao ndo wanatufanya tuwe hivi sisi. Na wanatuchukia bure tu. Lakini hii tunasemaga tunakuwa tunawapa nini? Ile akili. Tujue wanasimamia wapi. Eh? Sababu hivi hatujua na parti wako nayo. Wewe utaniambia parti ya Mai Mai ni nini?
Ah, sijui.
Sasa eh? Abako kama hivi baisha kwa banani ba FARDC tuseme. Hivi bamekuwa ba FARDC juu wameitwa wote kwenda ku FARDC.
Yeah.
Eh? Tuseme ile ndo parti hapo. Yaani unakuta kuna vitu vyenye vinakushinda uvikamatie wapi na uishie wapi. Ya, na ukivifafanua kama hivi nafafanua hapa, maisha yako natayarisha hayo. Batakuwa bure, lakini wao ndo chanzo cha kutuma sisi tushindwe kuwakamatia wapi. Unaona pale? Sisi tushamaliza yetu, hatutakuja kwenu huko. Tunajua mnaweza tuua, hatutakuja huko. Hatuwaficha, hatufike huko. Hatutakuja hako, tutafia Mwibulongo. Lakini huko kwenu hatufiki. Tunajua kama mtatuua tu. Lakini mtatuuia bure. Tunawaambia kweli. Watu wanaingiaka kitu mnakuwa na vision ya kitu. Lakini hamna vision ya kitu kweli. Eh? Leo M23 kama inaweza pata support ndio. Kwa sababu wako na vision na mission yao. Lakini angalia ba Mai Mai, hapa kwake na vision na mission. Hapana. Unaona? Wapo wapo tu. Eh? Akukuta uko na simu ndo wale tuseme wale ndo wakubwa zake na kulona na kuluna.
Oh.
Tubaite bakaka kuluna. Yani tuite ba Mai Mai bakaka kuluna labda. Kwa sababu habana vision na mission yao. Unaweza kuta hata huku hivi si walikuwa na bazalendo wao huku.
Yeah.
Si walikuwa wanapinga Tchisekedi.
Ndiyo.
Lakini unakuta leo M23 nakamata kule, mimi nabasikia tu. Nabasikia na bazalendo wao huku. Bote balishageuka, bote balishakuwa tena kule. Wasi usiko na video ulikataa Tchisekedi we. Tena tena. Hawana vision na mission wale watu. Yeah.
Ni hatari kweli.
Na kuna swali lingine uliniuliza pale aseme sasa M23 ikija iko serious huko upande wao.
Yeah.
Ikija kwa uzembe hautakuwa upande wao. Ya. Unajua kila mtu anapenda uzima. Lakini kama watu wanakuja tu vile ile watu tu wafe, kesho yake tena bisikue benye bako amo, wewe unaweza penda hicho kitu?
Amna.
Ya. Lakini kama wanajua waseme kweli hivi tunakuja na tunashika, ni mzuri. Unaona? Kwa sababu kabisa ukiangalia M23 haina zile vurugu sana kama wasoda wa FARDC. Unaona? Sababu ya nini? Tutakuwa na jeshi hili.
Moja.
Lakini ukiangalia FARDC tuko na wajeshi wenye hawezi hata majina wengine. Ba Afghanistani, Barundi, ba Tanzania, ba Zambia. Yani tuko na banajeshi bengi ajabu. Unaona pale? Yani leo ukienda mule Mgoma. E bwana, kwanza mi tu naona Mungu tu abomola hata hayo. Yani Sodoma na Gomora leo ilikuwa ni GOMA. Unaona? Magonjwa yote ile yenye unajua iko Mgoma. Unaona? Utapeli wote ule wenye unajua uko Mgoma. Mtu kuchinjwa kama kuku iko mule Mgoma. Si mko wanajeshi wenye wengine haujua hata village wao haujua. Hata pesa wao haujua. Na wote wanaletwa na FARDC tu. Unaelewa? Lakini kama M23 inakamata, tutakuwa na uhakika kama tunaishi na nani moya? Na jeshi moja. Unaona bwana? Ya, ndio maana mimi nawafurahia. Unaona? Angalau wakamate tubaki na jeshi.
Mungu.
Kuliko FARDC kuna kuja kutuwekea mzigo, bengine banatubaka, bengine banatuibia, bengine banatuzalisha ovyo, bengine banatupatia magonjwa ovyo. Unaona pale? Wewe utaleta mwanaume muinchi afanye miaka 3 hata atakosa watoto mle.
Lazima apate.
Ndio maana shangalaka na Mama Samia mimi Tanzania. Akiona mkongomani anamwambia nipe uraia, anakatala. Unakatala mtoto wako alienda zaliwa na mwanajeshi kule wako? Unakatalia je? Eh?
Yaani wakuwa wanakubali kuwapatia wale, kwa sababu Kongo kuko watoto wa Kitanzania, watoto wa Kirwanda, watoto wa Kenya. Si wanajeshi wao wako wanaenda kuzala kule? Kuna mwanajeshi kwa anaenda na mwanamke kule, si uko anaenda kuta mwanamke kule, bana bazalisha kule. Sasa ule mtoto akifika kule akianza omba raia wa kwao, inaomba tena afanyiwaje? Wako wanaweka DNA ya mate, wako wanajua watoto wao wako wanazaliwa kule Kongo. Unaona ya. Kwa hiyo ndo sababu ya mimi kupenda M23. Ya, kwa sababu mizigo mingi itakuwa kama vile watu wamepumua. Unaona, tutajua tuko na jeshi moja ambayo ili ni jeshi moja linachunga raia wake, kuliko sasa hivi FARDC inakuja kutuyalishia mizigo. Yeah. Si umeona wenye wamerudishwa France na pengine na pengine.
Yeah.
Yaani FARDC umetuchosha bwana. Umetuchosha bwana Tchisekedi. Yeah.
Sawa mama. Swali langu la kuongezea hapo ni lingine ni kwamba nataka kujua kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wengi wanatuhumu na tunaona mitandaoni kwamba labda Rwanda pia inachangia katika ile vita kusaidia M23. Ili kwako wewe unalizungumzia vipi?
Yeah. Eti nini?
Yaani mitandaoni inasemekana kwamba Rwanda pia inasaidia pale, na kama nilivyoona taarifa wanasema Marekani imesitisha Rwanda kwamba waache kusaidia M23 kupiga ile F unaitaje FARDC kama FARDC.
Mimi kwa maono yangu, kwa akili zangu na maono yangu ambayo niko nayo, Rwanda haichangie na M23.
Okay.
Kweli kabisa. Rwanda kwanza, Rwanda yalotaka Kongo. Rwanda ijuaki Kongo. Rwanda ayapimaka siku moja ilale hivi tu ikae hivi. Kongo ayawazaka. Nakwambia. Na kama Rwanda itatulota aseme Rwanda ilote pigane na sisi, Rwanda ilote aseme pigane na sisi. Eh? Kama wasoda wa M23 leo wanakimbilia Rwanda, eh? Wasoda wenye wa FARDC leo wako Rwanda, eh? Na wanapigwa na nani? Na M23. Sasa tungepigwa na Rwanda, eh? Vitu vya aibu sana. Yaani hakuna kitu kinaleta aibu kama wasoda wa FARDC. Yaani wanaleta aibu moja hatari. Mimi leo hata FARDC leo iseme imefukuza tena M23, roho yangu isharizika.
Okay.
Kwa sababu tumeona kama ile ni kutuonyesha kama tusiko tunachokoza chokoza nchi zingine. Unaona, tunaweza pigwa ovyo. Kama sisi kwa sisi tu tunapimana tu mikiki na watu wanakimbia na watu wanajisalimisha. Mimi niliona video moja, watu wanajibeba wanajisalimisha, bunduki yangu mimi hii hapa.
Mimi niliona hiyo video.
Ni vitu vinashangaza. Ni vitu vinashangaza sana. Yeah. Kwa kweli kwa swali lako ni kusema kama Kagame achangie moyo kesi. Ya, sema ni ile tu akuchukiae akuchagulie tusi. Unaona? Na ile ni tusi. Ile ni tusi la bwana Tchisekedi iko nafanya kwa Tchisekedi. Unaona? Sababu zile zote ni plani zake. Yeye anazijua yeye ule. Unaona? Yo ule Tchisekedi anajua M23 très bien. Anakula nao, anatumika nao, analala nao, anawasapoti, anafanya kila kitu.
Pia anajua anachokifanya.
Anajua cha anachokifanya. Kama angejua leo, kwa nini atulalishe macho tumuone ku TV? Leo kila mtu tulilala macho leo. Angalia macho yangu kumekundu. Tulitaka tujue rais atafanya nini. Kwa nini alikataa? Kwa sababu anajua kenye kwamo. Rais anajua kenye kwamo. Unaona pale? Yeah. Kwa hiyo tusiwe watu wa kudanganyishiwa na mchezo tu wa karata. Ile ni karata ile. Unaona eh? Yenye iko natuchezesha pale. Lakini tushakuwa watu wakubwa bwana. Hatuko wadogo tena bana.
Okay mama, sawa. Na kingine mi nasikiaga kabisa hata kama rais hakuhudhuria kile kikao, nasikia ule mke wake anakuwa Mnyarwanda. Hivi inakuwa ni kweli? Kwa sababu yeye anaishaoea ile nchi tayari ambayo inasemekana kwamba inachangia pia kwenye ile vita.
Hili inaweza kusababisha hata yule rais asihudhurie hiki kikao kwa sababu ni mkwe wa Wanyarwanda.
Wewe unaweza kaa na babako mko kwenye meza ya maongezi ya ovyo ovyo?
Na siisha kuwa ni siasa tayari, haiangalii hivyo.
Ah, hata siasa bwana. Kwa kweli mke wa Tchisekedi ni Mnyarwanda. Tena wa ile nyumba yabo Kagame. Kwa hiyo Kagame ni baba mkwe wake. Na kusema tu hivi kwa sababu Lutu tu anapiga simu, halo, halo Tchisekedi, nataka we na Kagame tuwakutanishe. Kagame iko na nani, Tchisekedi iko na jiswali maswali mbili mbili. Huyo Lutu ajue ni baba mkwe. Anapiga piga simu aje mtu analala tu hivi na hivi hivi na hivi. Ajue ni baba mkwe huyo. Binamletea ngumu sana kusema aitike tu haraka haraka kukaa na babake mkwe ya nani kwenye meza ya maongezi. Hiyo inamletea shida sana. Ule ni babake mkwe kabisa. Yaani akienda kichwa kichwa, amande ziko kule. Atalipa amande kule. Yeah. Unaona?
Sawa. Neno lolote la kushauri sasa Waswahili, maana kuna muda uligusia kwamba Waswahili ndio wanakuwa hawana akili, wanajipeleka mara hao mama yemai nini. Pale GOMA ni kubaswahili mpaka kwenda kule kote mpaka unafika Mabaraka, Bubembe, wapi. Neno moja la kuwashauri sasa Waswahili wafunguke akili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, maana ulisema ni game inaendelea pale.
Waswahili waache michezo na Bwana Tchisekedi. Yeah. Waache kuingia kwenye michezo Bwana Tchisekedi. Ile ni faida ya Bwana Tchisekedi. Unaona? Kama baba yake mkwe ndo mwenye ana support wale watu kuingia. Sisi mali ya wajukuu wake. Unaona? Yeah. Kama yeye Tchisekedi ndo mwenye anafanya vile, si faida ya baba yake mkwe. Unaona pale? Na ndo maana tunaweza ambia Baswahili baache kujiingiza mu vitu vyenye bajui. Baache kabisa, baache. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu vinaleta mshangao bwana mtangazaji. Pale Kongo, GOMA tu ndo kuko inventaire yote ya basoda. Kama wale bagoma bangeshindwa, ndio M23 na washinda. Kwa nini rais angetuma infanterie zingine zikuje Lubumbashi, Kasai, wapi? Kwa nini azingefika pale? Eh? Na kama angeona nashindwa kabisa, kwa nini angeomba hata Burundi niongezee wengine? Wanajeshi wa Warundi wako pale wamekamatwa mpaka mateka. Yaani wanazubaa tu hivi tu. Eh? Wanajeshi wa Ufaransa wanakamatwa mpaka mateka. Sasa unajiuliza hiyo M23 ilikuja na nini? Mpaka ilikuwa inakamata mwenye anakamata mateka, mwenye anakamata mateka, ilikuja na nini? Ile yote ilikuwa ni misio ya Bwana Tchisekedi kusema msiwajibu hao. Yaani msijibiane nao. Mko mnafanya wakifika tu nyinyi mnabeba silaha. Wako wanajeshi wanajibeba wenyewe. M23 hajawaomba, wao washaenda. Yangu hii. Na mie yangu hii. Na mie yangu hii. Sasa ulisikia rais ashatangaza aseme mwenye alipana silaha yake na asiingie Mkongo, ulishasikia? Wewe unaweza kubali soda wako apane silaha tu hivi hivi?
Hapana.
Unasikia baba ashatangaza aseme nyie benye mlipana silaha zenu tu bure, mtachukuliwa hatua fulani, ulishasikia?
Hajaongea lolote, hajasema.
Napata simaka. Lakini anatafuta mwenye alienda pora. Ile baba mchinje, si ndio vile? Mwenye anaenda pora leo si ndo atachinjwa pale? Eh? Ni vitu vinaleta mshangao sana. Ya. Mimi ushauri wangu kwa Waswahili, Waswahili muache kuingia mgemu yenye mjue. Na sio Waswahili wote, Wabembe muache, nyie damu yangu nyie, muache. Mko mnafia mubitu benye mjue bure. Eh? Muache, ile sio gemu yetu, muiache kabisa, muache. Murudie kwenye mlikuwa ndani mnajipeleka se bechu ba beni bazalendo tusuyolwana bechu bazalendo umuwela. Eh? Mchezo wa tatabu we na sake wa mtu yo muwela nosi. Ule mchezo wa Tchisekedi na seke bu we mule anena baba bele ba ini babuche ba ini abu game. Pale mwokola vitu mushikelele hapana. Yeah. Ndio hivyo ndugu yangu.
Asante sana Mama Kristina. Nadhani umeongea mengi sana ambayo watazamaji pengine walikuwa hawajui na wamejifunza vitu vingi. Pengine wengine walikuwa wafikiri labda ni vita tu ya kawaida, kumbe wao wameshawasanua kwamba ile ni michezo inaendelea kule Kongo na wamejua mengi. So nadhani tuna mengi ya kuongea, lakini tuishie hapo.
Tutatafutana kwa wakati mwingine, tunaendelea kufuatilia matukio yanaendelea kule Kongo. Nikupe neno la mwisho kabisa la kuongea na watazamaji wako, watazamaji wetu wa TV yetu, neno lolote la kuambia tunapoendelea kumalizia kipindi chetu.
Yeah, nawapenda sana, nawashukuru. Na cha pili, msikuwe mnachaji vitu bila kuingia ndani. Naona nyewe wote mmekuwa usha panic, M23, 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 M23. No. M23 inakosa, kosa ni ya rais wenu. Ndo mwenyewe na tatizo ule. Na ndo maana leo amekataa kujibu kwenye Umoja wa Afrika. Amekataa, mwanaume anajienjoy tu. Hawezi kuhangaikia Waswahili wanakufa Goma. Hawezi. Si ni Waswahili bwana? Eh? Aende kufanya nini? Eh? Anaitwa na wenzake, twende tufanye rambi rambi, vita vipumzishwe hata kwa dakika. Yeye amekataa. Sasa wewe Mswahili unaamua unakaa ku TikTok, sijui M23. Wewe Mswahili unakaa wapi? Sijui wazalendo muende kweli. Mwache hivyo. Na tunawapenda sana, mjue kama hii TV nawapenda sana. Support yenu ndo nguvu yetu.
Ndio watazamaji, tumeupiga mwingi na Mama Kristina na mimi mtangazaji wako ni Shabani Osée, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa, ndo mimi. Tumeupiga mwingi kutokea Marekani, huku tuko Marekani, mnatufuatilia kutoka Marekani katika state ya Oregon. Na Mama Kristina alisema hawezi rudi Kongo, mnaweza muua. Hawezi kabisa. Okay.
Siwezi hata Mungu. Hata Mungu ashuke siwezi enda. Nafia mwibulongo.
Yeah, so tuko huku Marekani na tunaendelea kushukuru, mnaendelea kutusupport, tunaendelea kupiga mwingi kutokea huku USA na tunawasalimia sana na tunatoa pole kwa ndugu zetu ambao pengine wamepoteza makazi yao na wengine wamepoteza hata ndugu. Pole sana, na tunaamini kwamba ipo siku Mungu atajibu. Na I hope umeenjoy kwenye interview hii. Mungu awabariki. Tuko bien. Sina la ziada. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.